Kuna wadau wamepeleka kesi. Tuone na mahakama zetu zitasemaje kuhusu changamoto kama hizi. Tusio na hope sana, lakini walau ni bora tuone, halafu tuone nini kitatokea. Nadhani uliuliza swali, labda nianzie kwenye
Yes, swali ni kwamba tukivunja mkataba
swali. Kuna unakumbuka kama sio kuna ndege hizi zote wanawadanganyeni, wanawaambia kwamba hii sio mkataba, hii sio chochote, lakini kwa mtu asiyejua ni mkataba, na wamesema wamepeleka bunge. Huwezi ukapitia ukapeleka bungeni alafu nasema tunapitia huu mkataba alafu nakuja unatuambia sio mkataba. Lakini ya pili ina implication nyingi sana kwa sababu ni mkataba. Hizo zingine zinazotengenezwa base yake ni hii. Nadhani yule wakili kutoka Kenya alieleza kwa uzuri sana kwamba unajua kwenye business law ukisha ile expectation, yani kwamba umemwekea mtu mazingira kwamba umesign contract, alafu unakuja baada ya miezi 8 unasema sisi tumefikiria upya, atakushtaki utalipa, kwa sababu tayari alikuwa na expectation ya kuwekeza. Kwa hiyo hizi biashara nyingi sio kwamba weka mindset nilishaenda kukopa hela sehemu ama yes, ndio matarajio, wanaenda kushtaki.
matarajio. Ehe.
Kwa hiyo hawajawekeza chochote na utalipa. Wakitaka wajaribu, hatutaki kwa sababu ni jinga, lakini hatutaki ifanyike kwa namna ambayo inaweza ikaumiza Watanzania. Of course,
Kwa hiyo kuna njia,
baada ya kufikiria upya, hauna maslahi kwa watu wetu. Jamani nyie ndugu zetu, hebu tujaribu kufikiria tukairivesi upya ama tukauvunja kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kuna sehemu fulani nasema kuhusu makubaliano, haisemi consequence baada ya hiyo ni nini, lakini kwa sababu hao watu ni wafanyabiashara, hiyo ni wishful thinking ya Joseph. Kwa sababu ni wafanyabiashara, hiyo takataka hawatakubali. Kwa hiyo you'll end up paying. Lakini hii yote tulisababisha na watu, na kuna watu wamesema kina Rostam hapa wanajitokeza sijui manini. Matatizo ya nchi yetu ni kwamba kila anayechaguliwa kuongoza dola anachagua a clique ya matapeli wake wa kuingia nao. Kila mwenye madaraka fulani anatafuta watu wa kula nao, na kuna watu tangu serikali ya Mkapa, ukiuliza wanafanya biashara gani ya mno, ni is running the government for. Kuna wakati fulani walikuwa wanakwenda Kingmaka and others, lakini wakati wa Magufuli, especially wakati wa COVID, nadhani baada ya hitilafu iliyotokea nadhani 2011 na kina JK, in my opinion, nadhani kulikuwa na msuguano fulani hivi, yeye alikuwa kama timu Lowassa, nadhani wote wakapigwa, wakarudi wakati wa Magufuli, na sasa wanaendesha upande mbili, Kinana on the other side and kina ni changamoto sana. And mwisho wa siku nadhani Jebra amesema vizuri kwamba hawafanyi hivyo, nadhani kama sio Jebra ni Mshabaha, hawafanyi hivyo mostly kama Watanzania wengine. Wana haki ya kuwa na maoni kama mtu yeyote, lakini maoni yao yamekaa kibiashara. Of course mengine US, Rais Samia akiwa pembeni yake anasaini kama nani? Sasa kama ana maslahi ya kusaini mkataba, anaweza akatuhakikishaje kwamba hii inayofanyika ni tofauti na hiyo mengine ambayo yeye mwenyewe aliyasaini kama mfanyabiashara? This deal is about him na hao wengine waliosaini huo mkataba. Na nadhani kuna mtu amesema kuhusu, nadhani wewe Maria ulisema kuhusu Rais Mkapa, marehemu Mkapa.
ndio kuhusiana na ile kitabu chake.
Marehemu Mkapa alisema hivi, na hii ni tabia ya marais wetu. A bit.
Rais Mkapa alisema, na anasema amekuwa honest a bit kwa sababu amekufa bila kukiri kosa lote. Amesema kuhusu EPA na mkot, nadhani nakumbuka alichosema kwenye hiyo kitabu chake. Amesema kuhusu EPA, nilishauriwa vibaya na Governor Bilali, yule yeti Bilali nani? Daudi Balali.
Balal.
Yes, sorry, Balali. Na akasema waliniaminisha kwamba hiyo hela ilikuwa inaenda kuisaidia CCM kwenye uchaguzi wa 2005. Akasema ni mnasikitika, wahuni, ametumia hiyo lugha, wahuni wametumia uaminifu wangu kwa chama changu, kwa maana ya CCM, na kupiga hiyo hela. Yaani kwamba alikuwa anaamini hiyo hela ya EPA si Rais Mkapa walau moja ametupa hiyo detail mwenyewe. Ya pili, anasikitika kwamba wahuni walitumia uaminifu wake kwa CCM kupiga hela yote, kumbe sio hela yote ilienda kwenye chama ambayo ilisadika kwenda. Kwa hiyo bado haamini kwamba hata ingekuwa imeenda CCM it was wrong, kwa sababu ilikuwa ni hela ya umma. Alafu miaka 20 baadaye, not right. Walikuwa wanamwambia kila siku, hakusikia, hakusikia kwa sababu hakuamini kuna siku hatakuwa na madaraka. Kina Kikwete, hii madili ya escrow yalisemwa sana, atakuja kuandikieni kitabu kusema how I wish I know. Magufuli angekuwepo naamini asingeandika kitabu in any way, I think, lakini hata angeandikiwa, hao watakaomwandikia wangekuja kusema hao Ngorongoro, uza bandari, uza kila kitu. Akija akiandikiwa kitabu atakuja kusema how I wish I know, nilichowafanyia Wamasai haikuwa sawa, sikujua. How on earth can you say that? Kwa sababu wakati wakiwa madarakani hawajui kuna siku hawatakuwa na madaraka, na hawafikiri hichi tunachokifanya baadaye itakuja kudefine our legacy. Is the time for celebration. Na huwa sio vizuri sana kufanya maamuzi wakati wa sherehe. Maoni yangu ni wakati fulani kuna watu wanasema usifanye sana ukiwa na hasira, lakini wakati ukiwa na matatizo, ukiwa na changamoto ya hela, you budget so much vizuri. Ukipata hela you squander. The same applied. Ukiwa na madaraka una uwezo wa kufanya maovu yote ukidhani sio maovu. Siku ukiwa mwenyewe na hao wapambe hawapo, utaanza kuona kumbe nilichowafanyia Watanzania sio vizuri. Sasa turudi kwenye tubu au walau wa kusema, nadhani asingesema, he was not honest that much, lakini tuna shida, tunawapa watu madaraka makubwa sana ambayo imagine mtu anachukua mabilioni ya Watanzania kusema okay, hii inaweza ikamsaidia mgombea urais wa chama changu. Huyo wa chama chake amekaa miaka 10 madarakani, hajawahi kutuambia to what extent he was benefited personally with that illegal deal.
Amenufaikaje? Ndio.
Amenufaikaje yeye na hiyo matumizi mabaya ya rasilimali za umma? Mwenzake alishaandika kitabu aliyemtangulia akasema, nilipiga hii dili kwa imani inamsaidia, kumbe hela yote haijaenda huko, kuna wauni wengine wapiga njiani, anahurumia. Then tunamsubiri huyo, nasikia alikuwa anaandika na yeye kitabu aje, sijui kama atakuja kuadmit like the rest au atakuja kuongopa kwamba hatukupata sehemu. Tunahitaji kujenga nchi ya namna gani? Tunajenga jamii ya namna gani? Tunajenga siasa na uongozi wa namna gani wa kutumaliza ukiwa madarakani, halafu unakuja kusema baada ya miaka 20 ambayo huwezi kurekebisha tena, how I wish I know. Walau yani Mwinyi, unajua Mwinyi kwa nadhani kama kuna watu wanajutia machache, nadhani Rais Mwinyi yule the senior, eh. Moja, kuna ambayo the world politics was changing by the time in 1990. Hizi demokrasia zimekuja wakati wake na masuala mengine, sio demokrasia halisi, lakini walau hizi multipartyism in a context of a single party system. Ya hapo ni wanashindana kupiga dili. Imagine ile WikiLeaks saying kuna mtu ameungwa suti sita ajenge, aruhusu ujenzi wa hoteli maeneo matatu. Hizo hoteli as we speak zipo, is almost accurate the same way. Mwingine anakuja anaona halaiki ya watu Mbeya, waziri anakuja anasimama, hii eneo kuna watu 22,000, ondokeni kesho. Hii nchi ni yao, but they don't care. Hao kina nani? Wakulima tu. Hasa hao watu 100,000 wa Masai wanatusaidia nini? Pelekeni huko wakafie huko. Wanaamini haiwahusu. Alafu miaka 20 baadaye wanakuja kuandika kinafiki. Mimi naamini kwamba it was not only to learn. Of course, alitakana walau aombe radhi publicly kabisa kabisa. Na actually baada ya Mkapa kuandika kitabu, Mwinyi aliandika kitabu kingine kama
Ndio,
yes. Akasema hivi, mwakumbuke hao marais wetu. Kwenye kitabu cha Mwinyi, of course haihusiani na hii mada, akasema lakini ina mahusiano na hawa watu tunaowapa nafasi ya kutoa maamuzi. Akasema hivi, sikumbuki ukurasa, lakini akasema wakati wa mchakato wa kuingia kwenye multipartyism, akasema Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa na msukumo mkubwa sana, akasema ametusukuma mengi tukamkubalia, na akasema Mwalimu Nyerere akasema no, this is their right, kwamba yeye ndo achague awepo kwenye chama ama la. Lakini akasema sisi kwa dhati kabisa, yeye na serikali yake na chama, tukaona itahatarisha CCM. Alisema kabisa kwa lugha rahisi kiasi, CCM. Kwa hiyo haki ya Maria ya kugombea leo kama mgombea huru imezimwa na sheria kwa sababu some criminal somewhere think that might be the end of CCM. Kwa hiyo maanake mifumo, tunatengeneza katiba, tunatengeneza sheria ya kulinda mfumo wa uovu. Sasa tunakuja kwenye rasilimali, unatengeneza katiba ambayo nani alisema Jebra na niliona uliweka article 27.
ndio, ndio,
Article 27, article 28. Moja inasema, kwanza ziko tatu. Moja inasema 26, kila mtu ana haki ya kuchukua hatua za kisheria kulinda katiba na sheria. 26(2). 27, kila mtu ana haki ya kuchukua hatua za kisheria kulinda rasilimali za umma. 28, kila mtu wajibu wa kulinda nchi, yaani kwamba as part of the national security. Then 2000 na wakati Magufuli wakatunga sheria ya kuimplement Bill of Rights, haki na wajibu. Wakasema ili uweze kutekeleza hizo haki na wajibu, swali la kwanza unatakana kujiuliza, inakuhusu personally? Wewe Maria umeathirikaje kuliko Joseph? Yaani ukitaka kwenda mahakamani, swali la kwanza ni kwamba wewe umeathirikaje kuliko Mshabaha, au ni kielele tu? But it's in the constitution. It's the constitution that says nina wajibu wa kulinda rasilimali za umma. Then wanatunga sheria ya kususpend that Bill of Rights. Ukisoma ibara ya 14 muhimu sana, inasema kuishi Maria, I have a responsibility.
ndio,
Yani sio ombi, is a responsibility. But ukisoma hiyo sheria ya kijinga walioitunga, I can say literally ya kijinga, implication yake ni kwamba nitalinda tu kama inanihusu.
Watu waliopitia hiyo sheria, they never knew the implication of those laws they pass. Yani hawafikirii, na walichokuwa wanafikiria wao sadly ni kwamba kina Jebra kila siku wanaenda kufungua kesi za mkakati. Sasa namna ya kuzilimit, wakaenda to the extent ya kutofikiria kwamba kuna mengine ni muhimu kuziprotect anyway. Wakadhani kwamba watu watakimbilia kuchallenge sheria mbaya mbaya na vitu vingine. Sasa nilisema narudia ili nimalize.
Ndio.
Tukitaka kulinda rasilimali zetu, moja, kwa kweli tunahitaji kuwa na mifumo mizuri, na mfumo wa kwanza ambao unahitaji kubadilika nchi hii, tutajidanganya mara milioni, ni uraisi, mfumo, the presidency. Mfumo wetu wa uraisi ni mbaya sana, na mbaya kwa sababu una mamlaka isiyo na ukomo, ina mamlaka ya kuamua kutenda jinai na usiulizwe, kwamba unachukua hela za umma unapelekea chama chako ili mtumie kutoa hongo mshinde, alafu unakuja kuandika happily, unakuja kuandika kwa kitabu, then you die without being asked. Very bad message. Nchi za wenzetu hiyo huwezi ukafanya kamwe. Siku unakuja unaandika kitabu, tutakukamata. Unaandika kitabu happily that way, then mwingine anakuja anasema hata huu mfumo uliopo ni kwa ajili ya kulinda chama chetu, alafu yuko tu anakula pensheni mstarehe kabisa. Then ukirekebisha huo mfumo usio na ukomo, naamini itakuwa ni rahisi kulinda rasilimali zetu, kwa sababu wanaotapakanya, tumemtoa mfano wa Mkapa, aliyeuza Loliondo ni Mwinyi, kina Magufuli wakapiga hizo, nakumbuka 1.5 trillion ambaye mpaka leo haijaelezwa. CAG alivyotaka kusema mbona zimetoka sioni matumizi, CAG akafukuzwa kazi. Na mahakama juzi imekuja imesema alifukuzwa kimakosa, kumlinda nani? Rais. Then escrow, mnakumbuka ile 1.6 billion, hela ya mboga walau kwenye hii, kwa sababu hatuwezi question the presidency. Siku tukitaka kuleta uwajibikaji, tukiweza kuleta uwajibikaji kwenye uraisi, haya matatizo mengi sana yatapungua. Maanake tunahitaji kurekebisha mfumo wetu wa kimahakama uweze kutenda haki, hata kama utendaji wa haki hiyo ina maana ya kuiangusha serikali. Kuna msemo wacha na zishuke. Lakini ya tatu, tunahitaji kurekebisha mfumo wetu wa uchaguzi generally. Wafikiria wabunge, kama tunaendelea kuwa na mfumo wa uchaguzi ambao mtu anapita kwa sababu ameiba fomu ya mpinzani, usije ukatarajia kutokuwa na mikataba ya kijinga kama hizi, na wanapigia makofi kwa namna hiyo, kwa sababu wanajua election does not matter, haina maana yeyote. Siku akijua kwamba uchaguzi una maana na ndio itaamua nani awe, then sehemu kubwa ya matatizo yatapungua, kwa sababu hakuna mtu atashabikia ujinga, kwa sababu atajua yeye hatarudi. Then nyingine ya tatu, ya nne nadhani ya nyongeza, sisi wenyewe kama raia kutimiza wajibu wetu. Kina Soka wamejitahidi kufanya yao, wanaoenda mahakamani inawezekana pia wanatimiza wajibu. Sisi kama raia tunawajibika kweli kweli kulinda moja, kusema. Maria, nadhani kwenye hili you are doing a very powerful job na Mshabaha nadhani sisi kusema, na ndio maana walau wanasema kina mmewahi kumsikia wapi Rostam anajitoa mbaya sana. Media za Kitanzania hazidhani kama hii inawahusu, inawahusu sana.
Tungekuwa na hiyo movement ya watu kwa majamii ya kawaida, media na masuala mengine, walau tungeweza kuokoa sehemu, kwa sababu watu waovu huwa wana tabia moja. Shetani ana sifa moja nzuri, anatenda maswala yake gizani. Kibaka, kwa sababu ndio hiyo hiyo shetani, anakaa kwenye kona gizani ambako hakuna taa ili aweze kutenda kazi zake. Sasa the same applied, hawa watu wanaofanya plundering alivyoingia, cha kwanza kabisa piga wanaharakati, piga CSO, piga media, zima bunge, ili aweze kutenda jinai zake na uovu wake gizani. Bunge alimuulizi, mahakama iulizi, alisema by the way, mi ndo nimejichimbia chini zaidi. Sasa tukiweza kutengeneza uwazi kwenye usimamizi wa masuala ya dola, then hizi mikataba kaendelea.
Shukran sana, asante sana Joseph.
Sijajua anafika kwenye swali.
Kuna umejibu vizuri sana na hiyo swali umeijibu vizuri hiyo ya kwamba je, tukivunja mkataba ndio ulianza nao, nadhani mhusika ameipata vizuri, lakini kuna jambo umelizungumzia ambalo pia nimeshafanya tafiti kidogo, nitakuja kuiweka hapa katika tweet kuhusiana na suala la EPA, kwa sababu kuna kama nilivyosema, kuna tafiti mbalimbali zilifanywa na tafiti moja ilikuwa inaonyesha kile ambacho umekizungumza kwamba huwa CCM inaenda inafanya upigaji huu hasa karibu na uchaguzi.
Okay.
Kwa hiyo hii wameita kwamba ni panic rent seeking. Rent seeking ni kutafuta hela ya kodi wanasema, lakini ni of course ukiichukulia kwa tafsiri ya moja kwa moja, lakini ni aina fulani ya kwenda kutumia mifumo iliyopo ili kuweza kujipatia ulaji wa ziada. Kwa hiyo hii ni jambo muhimu sana. Joseph, kuna kitu unataka kusema hapo? Naona kama umewasha mic.
Kitu moja. Nasema
Ndio. Uko kwa mbali kidogo, hebu weka mic vizuri.
EPA kabla ya uchaguzi 2005.
Bado uko kwa mbali, unasema EPA?
Nasema EPA kabla ya uchaguzi.
Bado haijakaa vizuri hiyo mic.
Okay. Nadhani labda itakuwa ni okay.
Hapo hapo sawa. Ehe, EPA.
Nilikuwa nasema EPA kabla ya uchaguzi wa 2005. Escrow just before 2015.
Na watu itabidi kuwaelewesha kidogo maana ya hiyo escrow au inafanyaje kazi kwa kifupi.
Yaani ile kwamba namaanisha ile deal ya escrow ile iliyokaribia kumuondoa kina Pinda.
Ndio.
Hiyo hela ilipigwa almost mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa 2005 na 1.5 trillion iliyomuondoa CAG ilikuwa ni kuelekea uchaguzi wa 2020. Sasa maanake ni kwamba hizi dili zinapigwa kusaidia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maanake ni kwamba tarajieni hapa katikati inawezekana mengine yanapigwa ili ipatikane hela ya uchaguzi.